Tabu.
Mm.
Lakini amechelewa kidogo, alikuwa na udhuru, kwa hiyo ametuomba radhi kwenye hilo, na wewe msikilizaji wetu vile vile tunakuomba radhi kwa kuchelewa, ila tutatumia hili lisali lililobaki lote kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Dr. Elly, heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya Rahu.
Karibu kwenye Leo Tena.
Asanteni sana.
Umekuja kipindi mwafaka, tupo katika msimu wa mapenzi mubashara.
Mm.
Ni msimu ambao tunataka tusikilize story, maisha, kujifunza elimu kuhusiana na mahusiano na hasa ndoa. Sasa kuna jambo moja linazungumzwa sana mtaani, na sisi tukasema jambo hili tukutupie wewe. Pengine wewe utatufungua inavyozungumzwa. Karibu sana.
Asante sana.
Wanaume hakuna. Hivyo wanaume wa maana, wanaume wa maana siku hizi
Wanaume wa maana hakuna.
Mm.
hakuna. Hiyo ndo mada iliyoko mtaani. Si watu wazima, si vijana. Inazungumzwa hivyo. Sijui kwa nini siku hizi bwana wanaume wa maana kama zamani hakuna.
Mm.
Sijui useme huo ushakutana nao?
Hapana.
Hujakutana nao. Basi tunakupa yaliyopo mtaani kwamba siku hizi wanaume wa maana hakuna.
Mm.
Najua si hapa kagusia na yeye, sijajua sijui na yeye kaongea kwa sababu tumegusa jinsia yake sijui, maana na yeye akatuambia wanawake wa maana ndo hakuna kabisa.
Hiyo inaitwa tit for tat hiyo.
Kwamba wanawake wa maana ndio hakuna kabisa. Basi tuangalie sehemu zote, lakini tunambeba mwanaume ndio ambaye tumeanza naye kwa sababu tunaamini yeye ndo familia, yeye ndo kichwa, yeye ndo anayeanzisha kila kitu. Watu wanaposema siku hizi wanaume wa maana hakuna, wanaume wa maana wapoje Dr. Elly?
Kwanza usemi huo ndio umekosewa, kwa sababu ukisema mwanaume wa maana hakuna, inabidi kuelewa maana ya mwanaume. Mwanaume jina hilo limetokea wapi? Kwa sababu kumpata mtu ni nishati tu, hakuna jinsia. Ukisema mwanaume kuna jinsia. Mwanaume, mwanamke ni jinsia. Kinachomfanya huyo aitwe mwanaume ni jinsia tofauti na yeye. Uwezo ukasema mwanaume usiposema mwanamke. Ukisema mwanamke unamuita mwanamke kwa sababu kuna mwanaume. Ukisema mema unatambua mema kwa sababu kuna mabaya.
Ndio maana yake.
Maana yake uwezo ukasema huyu ni mwema, unajuaje mwema? Kwa sababu unatambua mabaya, unatambua tofauti. Ili useme huyu ni mwanaume, umetambua tofauti kwa yupi? Kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke ndiye anayeleta maana kwa mwanaume na mwanaume ndiye anayeleta maana kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Ni vice versa, kama Jose alivyosema. Yeye alisema kwa sababu ni kama dada alivyosema hapa, quid pro quo, nipe nikupe ile.
Mm.
Lakini kiukweli mwanaume wa maana hayupo kwa sababu mwanamke wa maana hayupo.
Eh.
Kama mwanamke wa maana hayupo, mwanaume wa maana hayupo. Ikiwa mwanaume wa maana hayupo, mwanamke wa maana hayupo. Ni vice versa. Anayeleta maana kwa mwingine ni mwingine, ni tofauti yake. Maana ya mtu ikipungua, ina maana vigezo ama sifa zinazomtukuza zinakuwa pungufu. Sifa zinazomtukuza mtu zikiwa pungufu, inabidi uangalie upande upi unampa sifa. Mwanamke akiwa na sifa pungufu, mwanaume ndio amempunguza sifa. Na mwanaume akiwa na sifa pungufu, mwanamke amempunguza sifa. Kwani mmoja analeta maana kwa mwingine. Mwanaume wa maana hayupo, ina maana mwanamke wa maana hayupo.
Wa kumfanya mwanaume awe wa maana.
Ndiye anayemfanya awe na maana.
Sio mwanaume yeye ndo anaanza kuwa wa maana alafu mwanamke anafuata, kwa sababu tunaamini katika maisha mwanaume ndio kichwa, mwanaume ndio anayemfuata mwanamke kumuomba, kumuoa, kuweza kuishi naye. Kwa hiyo anapotanguliza maana na mke naye anafuata kile ambacho
Na tena kwa kitengo cha maana, anayempa mwingine maana haswa ni mwanamke. Mwanaume anaomba mahusiano, anayeanzisha mahusiano ni mwanamke. Mwanaume anakutongoza kama ombi, wewe ukikataa mahusiano hakuna. Ukikubali mahusiano yanaanza. Ndio maana mahusiano ni neno jike.
Neno relation ni neno jike. Kwa hiyo kama mahusiano yanadumu, mwanamke anayadumisha. Kama hayatadumu, mwanamke hajayadumisha. Mwanaume hana uwezo wa kudumisha mahusiano. Ndio maana utakuta leo nenda rudi kwenye makasoro nyingi kwenye mahusiano ni wanaume, sio wanawake. Sio kwamba wanawake hawana kasoro, lakini wenye mapungufu ambao wanaweza kufanya mahusiano yafe, yaharibike, kwa asilimia kubwa ni wanaume ndio wanaoleta mapungufu hayo. Manake anayeweza kumudu na kusababisha na kumudu mahusiano ni mwanamke. As a matter of fact, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Quran, Biblia, Talmud, mwanamke alipoingia dunia hii ndio mwanaume alirelate, ndio alipata wa kuhusiana naye. Ina maana sababu ya kuhusiana, kuhusika kwa mtu ni mwanamke. Ndio maana mwanamke ndio anaweza kumfanya mwanaume kuwa responsible, awe anawajibika au la. Sasa uwajibikaji wenyewe pia una engo tofauti. Tangu zamani, kwa mujibu wa swali lilivyoulizwa hapa, kwa sababu alikufikiriwa kifalsafa, lilifikiriwa kwa hasira, kwa chuki, kwa kero, lakini falsafa haimo ndani, haipo ndani. Wanaume wa maana hawapo. Manake maana ya mwanaume iliyojulikana ilikuwa ni provider. Na kwa ujinga wetu wengi walileta maana hiyo kosa. Mwanaume ni mpanzi. Maana ya mwanaume ni mpanzi. Anachochangia haswa naturally. Kuna culture, kuna nature, ni tofauti. Culture yako isipokuwa nurtured na nature, yani tamaduni isipolishwa na uhalisi, tamaduni hiyo itaua, itapotosha. Mfumo wetu wa kuishi dunia hii ni tamaduni, ni culture. Sasa hiyo culture tulikuwa tunazidi kwenda mbali na nature. Mwanaume ana mbegu, mwanamke ni ardhi. Uwezekano wa vizazi kuendelea ni kwa mwanaume na mwanamke, lakini anayeweza kuendesha hiyo, kusababisha hiyo ni mwanamke kama ardhi. Mbegu mwanaume, mwanamke ardhi. Kwa pamoja tutasoma miti, uzao, maendeleo, mafanikio. Hiyo nature. Culture ilipokuja, wajibu wa mpanzi ni kumwagilia. Wajibu wake mwanaume. Ndio maana mwanamke anapenda kuwa kubembelezwa, kuwa caressed, kuwa cajoled, kuambiwa mambo mazuri ya kimaaba, mapenzi na kadhalika. Mwanamke anafurahia hayo kwa sababu ni kama anamwagiliwa. Lakini ardhi ndio inao define mwitikio kama mambo yataoteshwa au la. Ndio nature. Sasa hapa tumetoa mfano kidogo kwa culture. Wanaposema watu mwanaume wa maana hayupo tena, mara nyingi wanamaanisha mwanaume anaye take care na mwanamke, kumpa mali, kumpa vitu, kumfanya mwanamke awe na gari, awe na majumba, amjengee kwao, afanye hiki na kile. Watu wanalenga upande huo.
Ni kweli.
Ni sawa.
Kumbe
Ni kweli, ni hapo.
Ni sawa, lakini pia watu wanasema hivyo kutokana na vijana wengi sasa hivi wanakwenda kujihusisha mahusiano na wanawake wakubwa ambao wanajua wanaweza wakawapa chochote. Na ndio, yani umeelewa, watu waze kulelewa.
Kulelewa wao
Na ndio maana nani hiyo kauli inakuja kwamba wanaume wa maana hakuna. Kwa sababu ya vijana wengi sasa hivi wanategemea wapate mwanamke ambaye anaweza akamfanyia hivyo vyote ambavyo umevisema vya kumpa gari, vya kumpa nyumba.
Kama ulivyosema vice versa, anaye define mahusiano kuwepo au la ni mwanamke au wanawake wenye kipato.
ni mwanamke.
Wao ndio wanakubali au wavulana wadogo wawasogelee, hawaweki hata pesa pale.
Ambao hawana pesa.
Tamaa ya mwili. Thamani ya mtu sio kwa vitu vyake, bali kwa utu wake. Mwenye kuwa na thamani kwa sababu ya vitu vyake ana thamani. Unyama bado utamtawala. Kuwa na vitu na kutegemea vitu ni kupewa, kupata, kujipa hadhi ya tegemezi, ya tegemeo. Maana kama unategemea vitu unakuwa na hadhi ya kitu. Kumbe inabidi uwe na utu. Mahusiano, mwanamke ambaye yeye mwenyewe Amemkubali huyo mvulana mdogo ambaye hana kipato, anakaa naye, hatatamka hivyo kama alizamiria.
Mm.
Wanaosema hivyo ni wale ambao wanatazama kwa mbali, haiwahusu, ni umbea.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo alimuhusu. Ili uongelee jambo na uweze kufikia angalau kufikia maamuzi au taswira thabiti kuhusu jambo hilo, maazimio stahiki, inabidi uhusike. Kama mwanamke anampenda huyo mwanaume na ana kipato, haimuumizi. Na kama huyo mwanaume ana behave, ana tabia sawa, wanadamu wengine wanaweza katafsiri kwamba wanaotazama kwamba anamfuata kwa sababu ya mali, kumbe wanapendana.
Mm.
Anayepaswa kusema hivyo ni huyo mwanamke, kwamba huyo mwanaume ananifuata kwa sababu nina mali. Na akitamka hivyo, mpumbavu ni yeye aliyemkubali huyo aliyemfuata kwa sababu ana mali.
Mm. Sio kwa sababu ya mapenzi.
Manake anayeleta maana ni muhusika.
Mm. Ambaye ni mwanamke.
Ndiyo,
No.
mwanamke ndiye muamuzi. Huyo mwanaume ambaki hajamteka, lakini amemkubalia yeye. Watu wengi wako desperate katika dunia ya leo kwa sababu ya ushindani ulioendelea muda mrefu. Mungu alipotuumba mwanaume kwa mwanamke, tuna utofauti, ndio ubora wetu. Wakisema haki sawa, sio kuwa sawa, tunatofautiana tu. Kila mmoja na wito na wajibu wake. Mwanamume hazai, manake kuna tofauti kati ya viumbe hao.
Mm.
Sasa kuna ushindani ulioendelea miaka hii ya nyuma, kama miaka 10, 10 na kwamba wote tuko sawa, kumbe ni haki sawa, lakini sio kwamba tuko sawa.
Mm.
Haki ndio sawa. Haki kuwa sawa sio mbaya, lakini kuwa sawa hapana. Ushindani huo umeangusha watu kwani kitamaduni watu walikuwa wameisha shikilia ya kwamba mwanamke inabidi mwanaume ndio atake care naye. Hata kimaandiko matakatifu sisi tunaamini Mungu pia. Mimi ni mwanafalsafa anayeamini kwamba Mungu yupo.
Mm.
Ukisoma Quran, Biblia, utaona Mwenyezi Mungu alipomlaani mwanamke ndio alimwambia haja zako zitamgeukia mwanaume. Ilikuwa laana. Mitume wamekuja, wakina nabii, wakina Bwana Yesu walikuja ili kuondoa laana hizo. Ina maana watu wote ambao wamwamini Mungu haswa, mwanamke hawezi kumtegemea mwanaume 100% kama laana imeondoka. Inabidi mwanaume amtegemee kama ilivyokuwa awali. Kiukweli, anayeweza kumtegemea mwenzake ipasavyo ni mwanaume, anayeweza kutegemewa ipasavyo ni mwanamke katika mahusiano.
Mwanamke.
Why? Mtoto vizazi kuendelezwa, yeye ndio analeta maana kwa hali yake. Viumbe vyote tulioko dunia sasa hivi tumetoka tumboni mwa mama.
Mm.
Ndio maana mimi nini hivi na waheshimu mno. Uwe na umri mdogo mkubwa, mwanamke kwangu ni wa hadhi mkubwa, kwa sababu ni mama tu. Nao fikiria mtu aliyebeba mtoto tumboni mwake miezi 9, hali yake inaweza kumwathiri uzao wake kwa asilimia ngapi na vizazi vitakavyoendelea. Mwanamke ana key, ndiye anayeshikilia, ndiye ardhi.
Sawa.
Akiwa tambarare, watu tunatembea tambarare. Mwanamke akiinuka ni mlima, ukiwa unateremka ni mteremko.
Ni bonde.
Wewe ndio una define hata mwanaume anaenda vipi.
Okay.
Leo hii zana hiyo ya kufikiri kwamba mwanaume ni provider, yeye ndio inabidi ya provide, ndio ilifanya mwanamke akae nyumbani asifanye kazi, asiende shule. Sasa hivi mwanamke anakwenda shule, anafanya kazi na ana mshahara, wengine ana mshahara zaidi ya mume wake. Je, inafuta mkao? Zana ya tamaduni ndio inaweza kaangusha. Mwanaume analisha nyumba kila leo, haandiki wala haongei. Anapeleka watoto shule, haandiki wala haongei. Lakini mwanamke akilipa ada mwaka mmoja anaandika, inakuwa historia, anaweza kahadithia kwa wenzake, kisa anadhani yeye hapaswi kufanya hivyo. Kumbe mkiwa katika familia ni kundi moja, ni sawa na timu ya mpira.
Okay.
Mkiwa mnacheza mpira, kila mmoja na role yake, lakini hata defender anaweza kaingiza goal.
Mm.
Ni ya timu yenu.
Sawa sawa.
Gea, mada imetugeukia.
Mimi kuna muda nilikuwa nataka kucheka hapa, nilikuwa
Mpaka
Mada imetugeukia
najizuia.
mada imegeukia.
kwamba lakini nimekuelewa, japo maswali yanakuja, nimekuelewa. Anayeleta ombi la mahusiano ni mwanaume, mwanaume. Mwanamke ndio anayepokea mahusiano, ndio anayeanzisha mahusiano. Ina maana kama mwanaume kaleta ombi, mwanamke akakataa, hakuna hayo mahusiano. Kwa hiyo atakayebeba yale mahusiano yakadumu na kuendelea ni yule aliyekubali ombi, mwanamke ndo kuanzisha mahusiano. Hiyo maana yake Dr. Elly, katika ndoa tulizo nazo, ukiona ndoa imefika mwisho ni mwanamke ndo amefeli.
Kabisa.
Haijalishi mwanaume alikuwa na kosa gani.
Mwanaume sio kosa, tuweke kando. Ndoa kama nilivyosema hapa, unajua mtu kishafikia tamati mtasema tu haiwezekani. Mtasoma kwenye comment zenu unasema haiwezekani, wanaume wakatili, haiwezekani. Mwanamke ni ardhi. Huyu ndio na define mwanaume anatembea vipi juu ya ardhi yako. Ukikata mbarare atakata mbarare, ukiinuka atainuka, itakuwa mlima. Ukishuka yeye atakuwa anateremka. Wewe ni ardhi, una define mwanaume anatembea juu ya ardhi hiyo vipi. Tatizo kulikuwa na masemina, ma kitchen party, vitu vingi vya kumwambia mwanaume namna, mwanamke namna ya kumhudumia mwanaume badala ya kumwelekeza namna ya kuwa ili aheshimike.
Okay.
Namna ya kuwa. Kwa sababu katika mahusiano mnahudumiana. Ndoa ni ya mwanamke, familia inawakilishwa na mwanaume. Familia ikifeli, mwanaume amefeli. Ndoa ikifeli, mwanamke amefeli.
No.
Unajua sisi hapa Afrika utakuta kiongozi mkuu labda anaajiri watu au watu wanatenda vibaya kazi, anawafukuza kazi, alafu anafikiria amefanya vizuri kuwafukuza. Alifanya vibaya kuwaajiri. Hilo kosa inabidi iende kwake pia aliyewaajiri. Ndio maana ndoa ikiharibika kwa kosa lolote lile, mwanaume kwa mwanamke wote wamehusika, walikubaliana kuwa pamoja, waliafikiana, kosa sio la mmoja. Mahakama haiwezi kutambua hilo kwamba ndio maana hawezi kuua kwa sababu umekataa, umevunja ndoa. Mahakama waamue kifungo cha maisha kwa sababu umevunja ndoa. Hapana, ni matrimonial cause, ni watu wawili wahusika ndio wameona hatuafikiani, kila mmoja aende njia
Kivyake.
Kivyake.
kivyake. Wanapoamua hivyo, ndoa ikifeli, wamefeli wote wawili kifamilia. Lakini kindoa mwanamke amefeli, kifamilia mwanaume amefeli, kwani jina lake halitaendelea tena, na mwanamke ndoa yake haitaendelea tena. Kwa hiyo ndoa ikifeli ni mwanamke. Wanapovunja ndoa mahakamani, wamevunja vitu viwili, navunja ndoa na familia.
Na familia.
Manake familia inasitishwa, haitaendelea tena. Watoto watakuwa na jina la baba tena, na huyo mama hataendeleza tena ukoo ule. Manake ndoa mwanamke anavunja, familia mwanaume anavunja, lakini wote wawili wamehusika katika ndoa, kwani ndoa ni chombo kinachowasafirisha wanandoa na mkuu wake ni mwanamke.
Ndio kiongozi wa ndoa.
Wanaume ndio mwenye ndoa. Sasa kuna tatizo, wanaume wengi wanataka kuendesha ndoa, na ndipo hapo mwanamke anapoanza kuendesha familia analemewa na mzigo, kwa sababu sio wito wake
Okay.
Kuendesha familia, yeye kuendesha ndoa.
kuendesha familia, inabidi aendeshe ndoa.
Kwa hiyo kuna kuendesha ndoa na kuendesha familia ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo tofauti.
Mwanamke kuendesha ndoa anatakiwa afanye nini?
Inabidi ahakikishe mume wake amejazwa nishati yake. Tuko kwenye redio, hatuwezi kuongea vyote, watoto pia wanasikia. Kuna mwanamume inabidi aura, nuru ile ya mke wake imjae. Mwanamume, mwanamke awe amemcontrol ndoa yake. Tendo la kushirikiana, kitengo cha mahaba ni kitengo cha mwanamke,
Okay.
kitengo cha upendo ni kitengo cha mwanaume.
Kivipi hapo kwenye upendo?
Upendo ni hadharani, mahaba ni sirini. Kwa hiyo mwanamke, maisha yenu ile ya mahaba sio hadharani, kule sirini, wewe ndio kwako. Kwa sababu bahati mbaya utakuta wanawake wengi wanataka Hadharani asomeke yeye ana mahaba na mwenzake, ni kosa.
Mm.
Unafiki huo itakuangusha.
Okay.
Mwanaume aonyeshwi mahaba hadharani, anakereka, kwani ni wajibu wake yeye kuonyesha upendo wake kwako hadharani. Na kiuthabiti wa mambo, mwanamke akikaa stahiki katika ndoa yake, anamhudumia mume wake ipasavyo, anamnyenyekea ipasavyo. Kunyenyekea sio kuwa mtumwa wa mtu.
Mm.
Maana ya kunyenyekea ni kuwa tayari kutumikia. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa utawala, mwanaume ni mamlaka, mwanamke ni madaraka. Mkikosea zana hiyo, uzao wenu unafeli.
Mm.
Mwanaume anashusha mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kutisha bila kutumia nguvu.
Mm.
Sasa unaona, utaanza kupata picha kwamba sasa hivi mahusiano ni magonjwa, magonjwa matupu.
Mm. Mm.
Ndio maana hata kiafya hatui sawa, hatuishi maisha marefu, hatuna usalama kimwili, kwa sababu fikra ikifeli, memory zikiathiri muscles, kinga inapungua.
Okay. Ni kweli.
Haijalishi unakula nini, unafanya mazoezi kiasi gani, wengine unakufa mazoezini, anafanya mazoezi anaanguka hapo anakufa.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo harmony ile ikiwepo inasaidia. Now mwana mama na mwana baba wakiwa na harmony yao, mwili utakwenda sawa, uzao utakuwa sawa, mamlaka, madaraka.
Mm. Mm.
Mwanaume inabidi aelewe utawala wake uko kwa mke, lakini mamlaka iko kwake.
Mm.
Yeye ndiye anayetoa amri, lakini anaye dispatch, anayeachia amri kutembea ipasavyo ni mwenye madaraka.
Ambaye ni mwanamke.
Ndiyo.
Mm.
Ndio maana baba na mama, mama asipomheshimu baba utaisoma kwa watoto. Baba asipomheshimu mama utaisoma kwa watoto.
Mm.
Utaisoma kwa wote wanaowatazama. Ni madaraka na mamlaka.
Mm.
Mwenye mamlaka yuko juu, anashusha maagizo kwa mwenye madaraka. Yeye ndio administration, ndiye administration, ndiye anayeweza kuendesha.
Anayafanyia kazi. Okay.
Na hata kwa zana ya kuishi kwetu inasomeka, mawaziri wanaondoka, administration na baki, makatibu wakuu wanabakigi, kwa sababu yeye ni serikali, ni administration tuseme, ni utawala.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo basically utakuta pia wanawake wanabakigi, sisi wanaume tunawahi kuondoka duniani kwa asilimia kubwa.
Mm. Mm. Sasa ukiona kwa mfano kama sasa hivi Dr. Elly unakuta kwenye mitandao na mastatus huko, ili kuona kwamba penzi lipo mubashara, lazima watu wapostiwe. Labda mwanaume anamposti yuko na mkewe na mke anaposti. Zile tunatafsiri nini? Nani pale yupo kwenye nafasi ya kufanya hivyo?
Kupostiana.
Kuna mahusiano kama mtu hajamposti kwenye mtandao unakosa amani kabisa, unaona kama hanipendi, mbona haniposti au kuweka status. Yaani kuna ndoa zina shida, kisa ni hicho, kwamba kama kweli unampenda
Nionyeshe dunia.
utampost. Yaani onesha dunia kwamba kweli wewe mimi unanipenda. Usiponiposti unanificha.
Well, kimsingi
Tukiingia kwenye mitandao yani.
Yeah.
yeah, unajua maisha ni binafsi.
Mm.
Maisha yanaanza sirini, yanaishia sirini. Did you know kwamba kama tulivyo hapa ni kumbukumbu tu?
Mm.
Yaani ukisahau dahu kujua kwamba mimi ni Dr. Elly, sipo tena na sio mimi tena kwako.
Okay.
Ukisahau tu kwamba huyu ni Joseph, kwisha, hayupo tena. Kumbukumbu ndio inafanya.
Mm.
Inafanyika wapi? Ni sirini.
Mm.
Maisha ya kweli ni sirini. Anayekupenda ni yule ambaye ana uwezo wa kukubeba ulivyo, sio yule anayekuposti. Wangapi alipostiana sasa hivi wameachana?
Waambie
Ni wengi mno. Mahusiano sio, kuna njia mbili, sijasema msipost.
tena.
Ukijisikia hivyo kupost, iposti, lakini kwa zana zipi?
Mm.
Unafanya hilo ili waonyeshe watu nini? Unashindana na nani?
Ni mahusiano ya kwako, ni maisha ya kwako.
Kabisa.
Ukiwa
Ili watu waone kwamba ananipenda.
maanake unataka kuprove kwa nani kwamba unampenda mtu. Ili umpende mtu inabidi uprove kwake yeye kwamba unampenda, sio kwa watu wengine.
Sema wewe.
Inabidi umuonyeshe huyo mtu unampenda Dau, umuonyeshe Dau unampenda, usionyeshe watu.
Haituhusu.
Kuna wengine anafanya hivyo kwa sababu alikuwa na wala, anataka kumkatisha huyo wala tamaa, anaweka picha ya mke wake, anaweka picha ya mwanamke mwingine au mwanaume mwingine ambaye naye kwa wakati ule, ili amchoshe yule mwingine. Ni sanaa tu na wasanii. Watu ambao hawaelewi maana ya maisha. Tunaanza tumboni mwa mama. Kwanza tunaanza kama mbegu tu, mdudu tu, baadaye unakuwa kiumbe tumboni mwa mama, baadaye unazaliwa, auoni.
Ndio.
Maisha yanaendelea sirini, wazazi wanakufunika, wanakufunika, unatoka nje baadaye. Na kama tulivyo hapa tunaonana miili, lakini hakuna anayemuona mwenzake haswa, tunaangaliana hapa. Kila mmoja uko ndani mwako. Maisha ya kweli yanatokea within, sio without. Kuna namna mbili, unaweza njia mbili za kuishi maisha. Unaweza ukaishi maisha impressively ama expressively. Maana yake unaweza ukaishi maisha kwa vishawishi au kwa taswira thabiti. Watu wengi tunaishi kwa vishawishi, kwa kushawishiana. Mitandao haya yote ni vishawishi. Kuweka picha ni vishawishi. Lakini maisha ni expression, sio impression. Sio kumimpress mtu. Inabidi uwe honest. Mahusiano yanakwenda kwa ukweli. Ukipost picha, ukweli bado haujawa hapo. Pale ni impression. Ukweli inabidi utafute. Je, ni kweli picha hii maisha yako hivi? Ni sana watu wanaopakapaka vitu, anakuwa mtu kama aenda kichooni. Uzuri wa ajabu, lakini amepakapaka vitu. Amebadilika kabisa. Unaona nyinyi wawili mlivyo hapa, ni sura zenu hizi. Hata asubuhi utaamka hivi. Lakini mwingine
Tukienda kwenye kitchen party tunabadilika, Dr. Elly.
kuna siku niliona umebadilika na wewe umekuwa tofauti.
Tunapaka poda.
Nilikuona na wewe umebadilika.
Tunajipodoa.
Nikana kuangalia nasema mbona kama namjua, kumbe ni yeye.
Kumbe ni mimi.
You see, kwa hiyo katika mkifanya hivyo sio mbaya kumposti mwenzako, posti iwe kweli. Sio kama umeposti tu watu waone. Anayekupenda sio yule anayekuburudisha.
Eh?
Anayekupenda ni yule ambaye ni sehemu ya furaha yako. Kiburudisho ni cha muda. Ukiangalia picha umepostiwa utaburudika kwa muda. Lakini unavyoishi naye, majibu anayokupa, ukipiga simu anavyokupokea, ni sawa na anavyokuposti kwenye picha.
Oh.
Watu wanafiki dunia hii. Wanadamu wanaonyesha vitu ambavyo sio halisia.
Sio maisha yao.
Ni kweli.
Tunasema kwa falsafa, tunasema yaliyomo si kweli. Kweli ni mtu.
Sawa sawa.
Yaliyomo si kweli, mtu kweli. Mnaposti hivyo, mnaweka mapicha, ukweli wake. Je, uko hivyo kama picha? Watu wakienda, ni sawa na mtu ambaye ametoka kwake anakwenda mtaani. Kama tulivyo hapo. Tumeshaoga, tumevaa, lakini asubuhi unavyoamka ndio wewe haswa. Kifupi, sio mbaya mtu kukuposti, lakini iwe na maana yake, sio kuonyesha watu. Na usichukie kwa sababu hajakupost, chukia kwa sababu hajakuheshimu mkiwa naye.
Sawa sawa.
Thank you.
Tuko na Dr. Elly VD na tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media, na nilikuambia kwamba Dr. Elly akija hapo weka simu pembeni na kila kitu pembeni ili uweze kusikiliza neno kwa neno. Wanaume hakuna, imegeuka gea. Kumbe tunatakiwa tuanze sisi kuwepo.
Ili wanaume wawepo.
Kwa hiyo kumbe anatakiwa awepo mwanamke wa maana ndio apatikane.
Ndo atokee.
Nakwenda kwa mwanaume unamwambia baba yako alivyo mpumbavu, mlevi, alivyowazaa na mama saba na kadhalika, hajiheshimu. Sasa huyu mwanaume atakwenda kuheshimu nani? Atakuheshimu wapi? Kwa sababu ukizalilisha ulikotoka, umejizalilisha.
Wewe mwenyewe.
Tukuza source yako, na wewe mwenyewe jitukuze kwa tabia, kwa sifa zako.
Jipe value, somekana una hadhi. Mwanaume atahangaika ili uwe wa kwake halali.
Sawa sawa.
Lakini kama value yako ni pungufu, ndio unaona hali inaendelea hivi, mnachezeana, mwisho wa siku mtu amepata mali, amepata pesa sasa, alikuwa hana, kapata pesa na kwenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye nadhani ana hadhi.
Du.
Kumbe na wewe ulikuwa na hadhi tu, lakini hukujipa hadhi hiyo.
Hukujipa hadhi. Okay. Kwa hiyo hapa kwenye malalamiko ya uchumba, mwanamke kulalamika miaka kadhaa hajanioa, aliyefeli ni yeye mwanamke.
Ni mwanamke ndio mwenye ndoa,
Ndio ambaye amepelekea hiyo ndoa isitokee.
ndio.
Sio maamuzi ya mwanaume.
Mwanaume anaamrishwa na hali, kwani mwanaume akikusogelea amemaanisha.
Sawa sawa. Do.
Mwanaume ni tofauti. Mwanaume anaweza akakosea mahusiano, lakini anapendaga mara moja most of the time. Akishachagua dau, anaweza kawa msanii kule mtaani, lakini anahofia dau asiaondoke. You see, manake ukiwa na hadhi mwanamke, mwanaume atalenga. Kwani hata maandiko anasema ataacha wazazi, ataungana nawe.